Karibu idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Naitwa Patrick na leo nimepata taarifa kwamba Millard Ayo ambaye ni mtangazaji maarufu sana kwa Tanzania yuko New York City na amekuja na ni wakati mzuri ambapo ningependa kuongea naye mambo mawili matatu haswa kuhusu masuala ya vijana, ajira huko Tanzania na Afrika kwa ujumla na mambo mengine ambayo yatakupa hamasa wewe mtazamaji na msikilizaji wetu wa UN News. So ninaelekea sasa hivi kwenda kumchukua, ikiwezekana naweza nikamleta hapa alafu tufanye mahojiano hayo. So stay tuned kwa sababu exclusive ya Millard Ayo inakuja sasa hivi.
Mimi naitwa Mr. Countdown Millard Ayo, mtu wako wa nguvu damdam milele. Unatazama Mjengoni na Patrick Newman.
Nashukuru kunipa nafasi Millard ya kufanya interview na wewe. Najua una kazi nyingi, una shughuli zako nyingi sana na navyojua unajiandaa kurudi Tanzania.
Nashukuru sana. Ndio.
Let's get into it. Umetangaza kwa muda mrefu na umekuwa mtangazaji kwa miaka zaidi ya 10 navyojua.
Ndio. Miaka 13 sasa hivi.
Yeah, so
Yeah.
nini changamoto uliokutana nazo mpaka kufikia hali uliofikia?
Okay. Changamoto bana, changamoto zipo kila mahali, lakini kwenye upande wa utangazaji, changamoto ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni ile kupata nafasi ya mtu kukuamini. Bosi wa redio ama taasisi ambayo inamiliki redio kukuamini wewe kwamba unaweza kuwa mtangazaji na wakakupa muda wa kutangaza au kusoma habari. Ilinichukua muda mrefu sana kuaminika. Kwa mfano, mimi nimeweza kutafuta kazi ilikuwa mwaka 2005 na nilipata shida sana kupata kazi kwenye vituo vya redio Dar kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Redio nyingi kubwa, karibia redio 4 zilikataa hata kunisikiza by the way. Yani kwa sababu wanataka mtu mwenye experience, wanataka mtu ambaye tayari yupo kazini au wanayemjua au ambaye ana jina. Kwa hiyo wewe ukisema mimi nimemaliza chuo ndo naanza kutafuta kazi, yani hamna mtu anakupa time kiukweli. Na naweza nikawaasa pia mabosi wa Kitanzania, wanaweza wakaacha watu wengi sana bora kwa kuchukulia poa hiyo kwamba huyu ni fresh from school, ametoka shule juzi, kwa hiyo yani ana experience na nini. Kuna watu kama hao wengi ambao wanakosa hizo kazi, lakini ni watu ambao ni vichwa na wangeweza kuwa watu hodari kabisa baadaye wakipewa time, wakipewa muda mfupi wa kujifunza. Kwa hiyo mimi ilinilazimu sana kusubiri kwa muda mrefu na ikamchukua mlolongo mrefu kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Kwa hiyo hata nikiangalia nilivyoanza kutafuta kazi nilikosa sehemu nyingi. Nilikosa sehemu nyingi mpaka nikaja nikafanikiwa, lakini ilibidi sasa niende kwenye redio ya dini ya kujitolea, kwa ajili ya kujitolea kufanya kazi ili nitengeneze experience baada ya kugonga mwamba kwenye hizo redio zaidi ya 4. Kwa hiyo yeah, ndio ilikuwa hivyo. Hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa sababu nakumbuka ilinichukua pia miaka mitatu kupata nafasi ya kutambuliwa na station kubwa kama ITV Radio 1. Yani kwa sababu nilikuwa naenda kuapply kila wakati wananiambia wewe huna experience, hatukufahamu. Kwa hiyo ikabidi nifanye kazi miaka mitatu, nikawa najirekodi kila ninapofanya kazi, nikitangaza kipindi najirekodi. Kwa hiyo ilivyotokea wakasema, leta kazi zako ambazo umewahi kufanya, hem tukujaribu kukusikiliza. Ndio nikawapelekea kazi zangu. Alivyosikiliza tu mama Mwavile pale akasema haya, akamwambia marehemu Julius Nyesanga, nenda kampeleke kwa HR akapewe mkataba. Kwa hiyo nikapewa mkataba wa kazi. Lakini hiyo ni baada ya kusikiza kazi yangu. Na hii naitumia pia kuambia vijana wenzangu kwamba kila unachofanya weka rekodi, kila unachofanya weka kumbukumbu, huwezi kujua kitakusaidia wapi.
Yeah, hiyo ni ushauri mzuri sana kwa vijana hasa ambao wanakaa wanatafuta kazi, lazima ujiwekeze vile vile.
Yeah. Kabisa.
Yeah, so nimekuja Tanzania mwaka jana, mwaka juzi 2015. Na katika vitu ambavyo vilinishangaza sana ni mlipuko wa blogs. Blogs ziko nyingi sana. Yaani kila ukifungua ni blog blog blog. So unaliongeleaje hilo na je, kuna faida katika masuala ya blog Tanzania?
Yeah. Okay. Bloggers wanapata faida kusema ukweli. Lakini inategemeana na ufanyaji kazi wa mtu, inategemeana na uaminifu wa mtu, na inategemeana na ushapu pia wa mtu. Lakini pia inategemeana na blog yake inatazamwa au inatembelewa kiasi gani. Lakini mimi nina mfano, kwa sababu mimi namiliki website, Lakini tuko kwenye jamii hiyo hiyo moja ya bloggers. Lakini website kuiendesha unailipia kwa mwezi. Unalipia kila mwezi. Lakini blog hauilipii inapokuwa hewani. Kwa hiyo inasaidia wale wa bloggers, mabloggers wanakuwa na nafasi, wanakuwa na room nzuri ya kuwa na pesa kidogo. Yaani hawana cost za kuendesha blog. Unless otherwise ni kwenda kutafuta habari na nini, ndio hizo cost zinakuwa hapo, lakini hawalipii blog kuwepo hewani. Kwa hiyo ukikutana sasa na blogger ambaye anatembelewa na watu wengi na anatoa habari nzuri na ni mshapu, ndio unaweza kukuta watu wanafaidika. Mimi na mabloggers watatu tunawafahamu da ambao wamejenga nyumba, mimi nawaona kutokana na blog. Wamejua jinsi ambavyo ya kucheza vizuri na digital, wameenda vizuri, wanatoa habari vizuri, wanapiga picha, wanafuatilia matukio mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli, kwa ufupi, naweza kuthibitishia kwamba blog inalipa. Bloggers wanapata hela Tanzania.
Kwa hiyo ni sehemu ya ajira tuseme kwa vijana.
Ni sehemu ya ajira, lakini sio tu ufungue blog ukae hapo utegemee itakulipa.
Yeah.
Lazima uweke nguvu sana.
Lazima struggle. Okay. Katika hilo swala la ajira naomba niongelee vijana. Wewe sasa hivi ni entrepreneur. Umewekeza.
Ndio.
Na je, kuna fursa ambayo vijana wenzako wanaipata katika hiyo kazi yako ambayo wewe mwenyewe umeanzisha? Nitaendelea kukujuza nani mwingine anayekuja mjengoni na kukupa interview yake. Wapo wengi ambao wako kwenye rundown yangu hapa ili tupate kuwahoji na kujua nini wanachokifanya haswa katika masuala ya kusaidia, katika masuala ya kibinadamu na masuala ya haki za kibinadamu, masuala ya utawala bora, masuala pia ya misaada, masuala ya maendeleo endelevu. Kama tunavyojua hapa UN tuna cover sana mambo ya maendeleo, wanawake, ajira na mambo ya kujitolea kwa wasanii huko Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo kwa ajili ya interview zetu na exclusive ambazo tutakuwa tunakuandalia. Mimi ni Patrick na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.